Kaya 200 katika kata nne za halmashauri ya wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza zimeendelea kunufaika na msaada unaoendelea kutolewa na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi Leonard QWIHAYA Mahenda maarufu Manguzo.
Anaitwa Manusura Sadiki Lusigalie, naibu mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Kimsingi nitumie fursa hii kumpongeza ndugu yetu kijana wetu wa Ilemela Leonard Mahenda QWIHAYA, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Baada ya zoezi hili la dharura hii, baada ya watu kupata dharuba ya kimbunga, kama tunakumbuka tarehe 14 mwezi huu wa 12 2024 tulikwenda kutoa msaada kwa wahanga, hasa msaada wa chakula kwa wale watu ambao waliathirika na kimbunga. Lakini leo hii tunavyozungumza tarehe 18 mwezi huu wa 12 tena tumerudi tena, na kimsingi zoezi la awali lile lilizingatia sana wale wamiliki wa nyumba. Kwa zile kaya zaidi ya 168 tulizotoa kwa mara ya kwanza, asilimia kubwa walikuwa ni watu ambao wameathirika ambao ni wamiliki wa nyumba. Lakini baada ya kufanya uchunguzi tukagundua kwamba wapo wapangaji wengi ambao wameathirika na zoezi hili. Ikabidi ndugu Mneki Leonard Mahenda QWIHAYA, kwa sababu na yeye amepitia changamoto za upangaji, akasema kwamba ni vyema turudi tena kwenda kutoa msaada wa chakula kwa wapangaji wenzake, kwa sababu na yeye amepitia zoezi la upangaji zaidi ya miaka 9 katika maisha yake na historia ya maisha yake amepanga zaidi ya miaka 9. Kwa hiyo akasema kwamba anajua adha na uchungu na anajua athari za upangaji. Kwa hiyo leo hii tumerudi kugawa tena zaidi ya kaya 200 zinakwenda kunufaika na zoezi hili.
Niseme tu wazi, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia tunamshukuru sana ndugu yetu Leonard QWIHAYA Mahenda alimaarufu Manguzo kwa msaada huu ambao ametuletea hapa ndani ya kata yetu. Utakumbuka tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka huu 2024 ilitokea mvua ndogo ambayo iliambatana na kimbunga kikali ambacho kilileta maafa sehemu mbalimbali ndani ya wilaya yetu ya Ilemela ikiwemo kata yetu ya Kitangiri. Baadhi ya wananchi walizuliwa majengo yao kwa maana ya mapaa yalitoka, lakini pia kuna baadhi ya nyumba zilipata hitilafu ya ukuta, lakini pia hata shule yetu ya Kitangiri ya primary nao pia ilizuliwa paa. Sasa mimi kama diwani wa kata hii ambaye pia ni mwenyekiti wa maendeleo, pia sikufurahia jambo hilo la maafa kwa wananchi wangu, limenigusa sana. Sasa katika kunigusa, nikalazimika kufanya mawasiliano kwa wadau mbalimbali. Mdau wa kipekee sana ambaye aliguswa kwa haraka sana baada ya kumweleza tatizo letu na janga lililotupata ni ndugu yetu Leonard QWIHAYA Mahenda, ambaye baada ya kumshirikisha majanga yaliyotukuta, basi yeye hakusita kutusaidia. Ametuletea msaada wa vyakula kwa maana ya mchele na mafuta kwa wananchi wetu. Awamu ya kwanza alidili na wale watu wenye makazi kwa maana ya wenye miji, na sasa anakuja hii hatua ya pili, sasa anadili na wale waathirika ambao ni wapangaji. Tunamwombea kwa Mungu kwa hiki alichojitolea kutupa, tunashukuru sana.
Kwa kweli sisi msaada huu ulioletwa na ndugu yetu ambaye ametambua thamani ya wananchi wa Tanzania wenzake waliopata janga hili la kimbunga, tunaupokea kwa mikono miwili, lakini tunamshukuru sana kwa jinsi alivyojitoa kuweza kuwasaidia ndugu zetu hawa ambao wamepata shida hii ya kuezuliwa nyumba na kuharibiwa vitu mbalimbali. Lakini kweli kutoa ni moyo, juhudi ambazo amezionyesha tunamshukuru sana, na tunawaomba na wadau wengine wafanye hivyo.
Tunamshukuru sana Manguzo. Tunaomba watu kwenye moyo kama hawa wao wengi na wajitokeze kusaidia watu wengine. Ina maana mpaka kufikia kutuhudumia hapa ameguswa na tukio tulilolipata. Tunashukuru sana, tuna mengi ila tunamshukuru sana, Mungu amzidishie alipotoa.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mneki kwa msaada huu anaotoa kwa wahanga. Tunamshukuru sana sana. Nyumba zilizozuliwa na watu waliopata matatizo kwa kutuletea msaada huu tunamshukuru sana. Tunaomba na watu wengine wajitokeze ili waweze kututolea msaada huu kwa watu wahanga.
Kimbunga kilitoa mabati, kwa hiyo familia nyingi za mtaa huu mpaka sasa hivi tunavyoongea Ni wachache tu, wawili au watatu waliobahatika kuwezeka nyumba zao, lakini wengine mpaka sasa hivi hatima yao hatujui iko wapi. Wanapata chakula lakini hatujui wanalala wapi.
Ni mpangaji wa nyumba hii ya karibu na kata hapo, ambayo tulipata matatizo majanga ya kimbunga kikubwa kilichotuathiri mpaka kuezua nyumba nzima. Lakini tangu tupate hayo matatizo, tunashukuru kwa kweli viongozi wametujali na msaada waliotupa, tunashukuru sana kwa kweli kwa juhudi zao.
Nipende kushukuru kwa msaada huu kwa sababu tukio lililotokea, hili tukio lilikuwa ni kubwa sana kwenye mtaa wangu, na nimefurahi kusikia MNEC amekuja, ametuona, kaguswa. Nipende tu kumshukuru alipotoa, Mungu amuongezee. Pia kitu kingine nipende kusema tu kwamba ni wachache wanaoguswa katika matukio ya namna hii. Kama hata wapo wengine tunaomba waje watusaidie. Kuna nyumba zimezuliwa na kuna wengine hawana hata nafasi ya kuweza kupiga hata bati. Msaada wetu uliokuja huu tunaushukuru sana. Kwanza kabisa niseme tu kusema ni wachache ambao wanatushika mkono kwa msaada huu. Napenda nimuombee huyu bwana, simfahamu lakini kaguswa. Wananchi wa mtaa wangu wanamuombea na pia wanasema tunashukuru sana kwa msaada aliotupa kwa leo.
Narudia tena, Mheshimiwa Leonard Mahenda QWIHAYA, wale ambao wanamfuatilia, unajua kanda ya Ziwa wamempa jina la Manguzo. Huyu bwana kwenye swala la misaada hajaanza kutoa hapa Ilemela. Kama unafuatilia, yalitokea majanga kule Katesh, alipeleka msaada, kule Ruvuma alipeleka msaada, Songea huko alipeleka msaada, Kigoma alipeleka msaada. Lakini kama mnakumbukumbu, mwaka juzi Ilemela na Shibula, kwa maana wilaya yetu ya Ilemela, yalitokea majanga kama haya, alipeleka tena msaada. Lakini maeneo ya Kigoma kule amepeleka msaada, lakini nje ya nchi ya Tanzania, maeneo ya Rwanda, maeneo ya Kongo, maeneo ya Burundi tunamuona akipeleka msaada. Sasa je, na mimi nikuulize, ina maana sehemu zote huko nani anakutoa msaada anajiimarisha kisiasa? Haihusiani kabisa na masuala ya kisiasa. Yeye kawaida yake ni kutoa misaada pale ambapo panapohitajika misaada.